Samahani, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Nimekuja na njaa kweli, nimeambiwa kuna sehemu naweza nikapata chakula.
Unaitwaje?
Hivi hapa panaitwa TikTok. Hivi bado papo?
Yeah. Papo.
Nimeambiwa ni maeneo haya hapa.
Eh, papo.
Ni wapi?
Nashuka kuna barabara kwa chini kama unaenda Furahisha, kabla hujafika Shamsia hapo ndio.
Eh. Aha. Hapa hivi. Eh.
Basi hapo hapo.
Aha.
Eh.
Sawa. Pako vile vile, maana nimeangalia naona kama
Hapana, walishaboresha sasa hivi pako vizuri sana.
wacha.
Chakula yani kina standard kubwa. Yeah.
Eh, kwa hapa nafananaje ili nisipotee tena?
Yaani ukifika pale unaona banda limejengwa, unaona bango tu utapaona.
Mm.
Eh, ni pazuri sana sasa hivi.
Aha. Au sio, shukrani sana.
Haya, poa, hamna shida.
Haya, poa.
Haya.
Haya. Mishemishe imenileta mpaka TikTok. Wanasema food point. Hapa ndipo ambapo wanauza chakula. Kiukweli mimi sikufahamu kwamba pamebadilika kiasi hiki, lakini niko na mwenyeji wa eneo hili, ni mmoja wa waanzilishi kwa sababu alianza na mwenzake na pamekuwa kwa kiasi hiki, lakini sasa yeye atatufafanulia vizuri kabisa stori yake, walianzia wapi mpaka kufika hapa. Macfish, wanakuita Macfish. Karibu sana katika Mishemishe, utupe mishemishe yako.
Ndio. Asante sana, nashukuru kwa kweli. Ya,
Wanakuita Macfish lakini una TikTok. Wewe unaitwa nani?
mimi naitwa Saleh Omar Aljabir.
Macfish umetokea wapi?
Hii Macfish ilitokea kipindi nacheza mpira. Kipindi nacheza mpira ili jina ndio likaingia kule. Alafu sasa na yule jamaa marehemu huyo wa South Africa kidogo nywele zake na nywele zangu zilikuwa zinafanana na ule muonekano na namba nilikuwa nacheza mimi, nikaa kama vile tumemechi mapacha.
Mapacha. Aha.
Sasa nikali nilikuja mimi kila nikimkwepa alikiona hata watu waling'ang'ania ndio hivi hivi. Sasa mpaka ikawa limenishika likafunika na jina langu halisi. Sasa hivi unaweza kunitafuta ukaja kuulizia Saleh, nikakwambia mimi naitwa Saleh, ukanitafuta wakwambia wewe Saleh hatumjui.
Mm.
Lakini ukisema Macfish hata mtoto mdogo unaleta mpaka nyumbani.
Dakika 0. Wanasema pia jina lina mbrandi mtu, jina linaweza likampa mtu sio tu umaarufu, likamsaidia kufanya mambo yake kwa urahisi.
Yeah. Yeah, kweli. Yeah, kweli kweli.
Sasa hebu TikTok imeanzia wapi? Kwa nini TikTok?
Yeah, nilikuja kipindi hicho Mwanza na ndugu yangu alikuwa yuko huku, mdogo wangu manake. Sasa nilikuja kutembea kipindi kile cha corona. Sasa tulikuwa sikuwa na wazo kabisa kama tutafanya biashara hii. Mimi nilikuja kutembea. Nilipofika huku nikaangalia mandhari hapa kwanza, nikaambia bwana, huku pagumu huku. Lakini kwa sijui kwa sababu nilikuwa tunaogopa watu jinsi wanavyoongea ile wanakaza maneno, kusikia kwa korofi wanafanya hivi, unaona eh? Nilitoka mchana jioni nadhani akaniambia tutembee mjini tukale. Tulitoka kama saa mbili mbili ile kanipeleka mjini kwenye sehemu za chakula kule. Sasa tulipofika, kabla hajapaki gari, mimi nikaona lile kabati la chakula chips pale juu. Nikaona zile chips zilivyokaa pale, nikamuuliza hivi, wewe umenitoa nyumbani kunileta kunilisha kitu gani kile pale? Mbona sielewi hizi chips au kitu gani? Nikaambia watu wanaumizwa namna hii, chakula kimeshakaa kinaonekana muda mrefu pale. Akaniambia mimi nataka uje uangalie. Najua wewe upendi watu wanapokula kitu kama kila kitu chakula sio kizuri, upendi. Na kwa mimi binafsi huwa najisikia vibaya kwamba mtu anaenda kula chakula ambacho sio kizuri, alafu anatoa hela ambayo inaendana tofauti na kile chakula. Nimetoka pale akanipeleka sehemu nyingine, kumbe yeye alikuwa na mpango kunionyesha. Unaona? Yeye alikuwa na mpango vile kunionyesha ili aone mimi nitachukulia action gani. Akaniambia da, vipi? Mimi nikamwambia bwana, da, watu huko hamna chakula. Akasema tufanyaje? Nikamwambia basi kama inawezekana tufungue Ufungue, mimi nitasimamia kipindi hichi, then mimi nitaondoka, nitarudi Dar es Salaam.
Mm.
Wakati tunaongea akaniambia okay, yeye akanikubalia. Akaniambia tafute sehemu gani? Nikamwambia kwa eneo tafuta wewe si mwenyewe huku mwenyeji popote pale.
Mm. Mm.
Najua jinsi mimi kazi yangu nikifanya inakuwa iko vipi, ina ubora gani, watakuja tu.
Mm.
Sasa wakati tunarudi, maana tulikuwa kama eneo ya Kirumba hapa na kwa nyuma hapo.
Mm. Mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 2020 kwenye ile mwezi wa 6 hivi nadhani.
Kipindi cha corona.
Kile.
Mhm. Mm.
Sasa wakati tunakuja akanionyesha eneo la hapo kwenye kona.
Mm.
Hapa vipi? Umtaro tunaweza tukaufunika sisi, tuongea jamaa wale manania wataula wa barabara na manispaa funike. Nikamwambia inawezekana, kwa sababu huku tutaweka vitu meza, watakaa watu juu na majiko yatakuwa sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Akaniambia okay, sawa. Ndio tukapata nyumba ya mbele pale.
Mm.
Kabla ya nyumba hii tukapata nyumba ya mbele pale, mtaa huu, ile nyumba ya kona hapo, ndio tukaanzia pale.
Mm. Mtaa huu. Sawa sawa. Mhm.
Tumefika pale tukakubaliana na yule mwenye nyumba, tukachukua ile sehemu, tukaambia kwamba sisi tunataka tufungue sehemu ya chipsi.
Mm.
Tufanye hivi. Sasa wakati tumeshaanza kufanya maandalizi hivyo, mimi nilikuwa na jina ile la Macfish, nilikuwa natumia Dar es Salaam, Macfish Take Away.
Mm. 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 Ambapo na kwenyewe uko unauza chipsi.
Tulikuwa Ilala, yes, tulikuwa Ilala pale maeneo ya Bungoni.
Mhm.
Sasa kuja huku sikutaka kulitumia,
Mm.
katika kutafuta tafuta ndio tukapata jina la TikTok.
Mm.
Kwanza lina mshangao fulani ile TikTok.
Mm.
Ni kitu ambacho umeshapata umaarufu kwenye mitandao.
Mm.
Sasa kuja kuingiza kwenye nini, wata sema kama hivi ya hoteli restaurant ndogo hivi nini, ukiliingiza watu wataanza kuichukulia vile pale TikTok ni rahisi kuitaja, basi tukalipitisha.
Mm. Mm. Umeanza na nani? Kikundi cha watu wangapi?
Nilianza na watu 6 7.
Na mpaka sasa hizi uko na nani? Bado uko mwenyewe au?
Sasa hivi bado niko mwenyewe, lakini sio tena naweza nikaingia jikoni nikapika nikafanya hivi, sema na maandalizi nafanya, naweza nikaandalia viungo hivi, naona nikaongea masala ya kuku na kwamba ni ile bado nafanya vile vitu, sema ile kama kusema zamani naweza nikaingia jikoni nikakaa zaidi ya masaa 3 4 niko napika chips na nini, na ile sasa nimemwachia mtu, nimeshamwelekeza kwamba nafanya ile kitu, unaona ya kwa sababu maana nikisema niende mimi kuna mtu angekosa ajira.
Mm. Mm. Nasimamia. Mm. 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 Sawa sawa.
Yes, nikasema
Niseme hongera kwa sababu umesababisha ajira kwa watu wengi.
ya
Mpaka sasa hizi umeajiri kama watu wangapi?
sasa hivi kwa hapa 18.
Wakati napita hapa nilikuwa najiuliza, imepotea au imekuwaje? Kwa sababu naona zamani kilikuwa kisehemu tu kibanda hivi kadogo, lakini sasa hizi sehemu kubwa.
Yeah.
Hongera, umeajiri watu wengi, lakini pengine hizo ajira zimekuja na huduma gani nyingine? Zamani ilikuwa ni chips peke yake, sasa hizi unafanya nini kingine ambacho unakiuza hapa?
Chipsi ndio ilikuwa ni chaguo lile la kwanza ambalo nini ndio ambayo tukawa baadaye ikaja ikazalisha mikate, kama ushakusikia mikate ya TikTok.
Mm. Mikate ya chips.
Yes, ndio ikawa tena tukapata tena nini idea alikuja nayo ndugu yangu ambaye kipindi fulani alikuwa yuko Kigoma huko.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Yeye alikuwa na idea kufanya hiyo kitu, basi tukaja tukafungua bakery ya mikate ambayo ndio ya TikTok.
Mm. Mm.
Tena na hiyo vitu baada kurudi kuingia kupata upande huu kwenye nyumba hii,
Mm.
kwa sababu upande wa kule tulipoanzia pale kulikuwa kuna mushkeli kidogo, hatukuendelea sana kwenye ile sehemu kwa sababu kama vile kututoa toa, unajua ile mtu anakuja anakuambia bwana sehemu hii tena basi tutafute sehemu nyingine.
Mm.
Sasa kwa kweli ile kitu Ilitaka kidogo kututoa kwenye njia, lakini tushukuru kwamba wakati tupo kuna mzee wetu ambaye alikuwa kwenye nyumba hii ambayo tuko nayo sasa hivi. Yeye tangu tupo tunaanza alikuwa anatuchukulia kama watoto wake, na sisi tukawa tumchukulia kama mzee wetu, kwa sababu hapa Mwanza hatukuwa na mtu mzima, hatukuwa. Sasa yeye alituchukua kama vile watoto, tukafurahi. Hata tumepata matatizo ya kuondolewa pande ule, yeye ndo akasema njooni hapa kwangu. Ndo tukatoka pale tukaja hapa kwake. Tukaanza kukaa kwake vizuri nini, baadaye ndo akatokea mwenyewe akasema, bwana, kama nini, unaonaje tuitengeneze hapa nini hii sehemu, unaona ili tuiboreshe zaidi sehemu vizuri, ili muendelee kukaa hii sehemu yetu, unaona.
Sawa sawa.
Na kweli ni mtu mzuri ya kwamba katuchukua na sisi kiukweli tunamfanya kama mzee wetu hapa. Hata tatizo lolote kitokea, yes, tunamkimbilia, tunamwambia baba, kuna hiki na hiki, anasema hivi, ngojeni kwanza nao tufanye hivi tufanye hivi.
Nakimbilia.
Anayekuchukua na kufanya hivyo vitu na kuchukua kama mwanae ni watu wachache sana. Yeah.
Umetokea Dar, umekuja Mwanza, umeiona fursa Mwanza, ukasema nianze.
Yes.
Lakini tuseme tu nashukuru pia umepata mdau ambaye amekushika mkono na amekuwa mzazi, amekuwa mlezi.
Yes. Ndio.
Pengine nini faida ya kuwa na watu wa aina hii katika jamii?
Ya, kwanza mimi nataka niwaambie kwanza watu zile wanasema dhana kusema kwamba wana watu fulani bwana wakorofi sana, wako hapana. Mimi ndani ya mwezi wa kwanza wa pili ule nikajiuliza, ndio watu nilikuwa naogopa wanataka nifanye nisikae Mwanza juu niondoke.
Watu wa Mwanza. Ulisikia dhana gani?
Najua kukaa kule Dar nasikia wana wakaenda watu wako Wasukuma sijui watu wengine wa bara huko, wakorofi bwana, kidogo washakutia kisu, kidogo washafanya hivi.
Korofi. Ukaogopa kuja?
Nikasema hapana, huko hata hatuwezi. Mshahara kidogo tu nafanya hivi, nikashindwa. Lakini nilipokaa kidogo kuna watu mapenzi mazuri. Watu wanakupenda tena, wanakuambia kabisa bwana, umefungua kitu usiondoke. Kuna mwingine anakuambia bwana, mtu tukipata shida, kwa shida tuambie nini. Sasa kuna mbona watu wakarimu hivi? Ndio nikagundua kumbe watu ni wazuri sana. Wasukuma vile sipendi kusema nini, lakini ni wakarimu. Wa wazee ambao wenye moyo kama mzee wetu wakatokea wanasaidia vijana. Unajua, unapata kijana, unapata moyo, unaona kabisa kwamba mtu anayekusaidia hajakuzaa, alafu nimekuja mmekutana sehemu nyingine kabisa, anakuchukua anakusaidia kama vile mwanaye ambaye wa familia.
Sawa sawa.
Ni vitu ambavyo ni nadra sana kupata mtu aina hiyo, na kama vile wanatokea, naomba vijana wawashikilie.
Ni nadra.
Yes, anakusaidia mtu aina hiyo, usimwangushe.
Tunaambiwa watu wa Mwanza sio wakorofi. Kama wewe una mapenzi na biashara na unahisi unaweza ukafanya biashara vizuri kabisa, I say njoo Mwanza, kuna fursa. Na watu wa huku tunaambiwa ni wakarimu, lakini fursa zipo na kuna watu ambao wanaweza kasaidia kwa namna moja. Moja ya maendeleo ya vijana yanatokana na wale wadau wa maendeleo hayo, na wadau hao ni pamoja na wanajamii, tunaweza tukasema ndugu zetu watu wazima, baba zetu, mama zetu, ndugu. Wanasema kisha kuzidi umri, huyo ni baba yako, ni mama yako, hata kama sio wa kwako tumbo moja.
Yes, yes. Hata sio kwako, ni baba yako.
Sawa sawa, labda tumtafute huyu mzee tuzungumze naye japo kidogo, alafu twende jikoni tukaangalie ni haya mapishi ya aina gani yanafanya TikTok iendelee kupamba moto. Pengine unaweza kupata fursa kwa namna fulani. Usiondoke katika runinga yako. Naam, niko na wanamuita Levo.
Kabalelo. Yeye ni mjasiriamali lakini aliwahi kuwa mfanyakazi wa benki, lakini sasa hivi anajishughulisha na ujasiriamali. Sio hivyo tu, ni mdau wa maendeleo ya vijana na ameweza kuonyesha mfano mzuri kabisa, mfano hai katika kulea vijana ambao wametoka katika sehemu ndogo na sasa wako katika sehemu kubwa, na amewashika mkono. Atatueleza ni kwa namna gani amewashika mkono na kufika hapa. Habari babangu. Shikamoo.
Marhaba, nashukuru.
Hongera kwa kuwa mdau wa maendeleo ya vijana.
Nashukuru.
Ulianzia wapi kwenye kuwasaidia? Uliwasaidia msaada wa namna gani?
Msaada wangu wa kwanza kuwasaidia wao ni pale kipindi wako eneo la jirani, kuwa ndio wanaanzia biashara baada ya kuondolewa pale, kwa sababu nyuma yao ilikuwa ni pharmacy. Kwa hiyo ikaonekana mwenye pharmacy akalalamika ya kwamba ule moshi unaingia mle ndani unaharibu zile dawa. Ilikuwa ni muda wa jioni, wameshatayarisha viungo vyao, kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo wakawa wamewafukuza pale na wakawa hawana sehemu ya kwenda. Lakini bwana Macfish akatumia busara, akasema kwa nini siona huyu mzee mwenye nyumba hapa, nikaongea japo atusaidie kwa leo tu. Basi bahati nzuri na mimi nilikuwa nipo, akanifuata ongea naye, akanieleza changamoto aliyoipata pale. Mzee, tunaomba tu kwa siku mbili tatu tufanye hapa, wakati tunajipanga kutafuta eneo lingine. Na mimi nikamwambia na nafurahi kuona vijana ambao wanajituma, wanapenda kufanya shughuli kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo nikamwambia ile hapa eneo. Kwa hiyo nyewe mnalihitaji kwa muda gani? Anasema sisi tunahitaji kwa siku moja mbili tatu. Basi nifanyeni miezi mitatu muone, wakati mnatafuta eneo lingine na biashara ambayo mtaridhika nalo na mtaeleza liko sahihi kwa kufanya biashara zenu.
Kumbuka kwamba ametoka Dar, amekuja kutembea tu.
Ndio.
Ulikuwa una uhakika gani ataendelea kubaki kwenye biashara?
Kwa sababu napenda vijana wanaojituma, wanaopenda shughuli. Kwa hiyo ndio walikuwa ni vijana wadogo. Kwa hiyo ikaniuma kwamba anafukuzwa na nimeona biashara yake tayari ameshatengeneza bidhaa za kwa ajili ya kwanza kuhudumia wateja. Ameingia nikaona huyu anazipeleka wapi? Huu ni mtaji mdogo. Kwa hiyo hizi zikiharibika leo, huyo ni maana yake amekwisha. Kwa hiyo nikawa na ile huruma ya vijana, kwa sababu na mimi nilikuwa na vijana. Kwa hiyo nikawaambia nyie tumieni eneo hili hapa kwa mpaka pale mtapokuwa tayari kupata sehemu nyingine, basi mtaenda.
Kuna umuhimu wa kusaidia vijana kwa sababu nao wanahitaji kukuzwa, ile kuwa ni muhimu kwa sababu pia kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuwa unavijua lakini yeye hajajua, unamuongoza kwa namna fulani.
Ndio. Sahihi. Ndio.
Nini muhimu wa watu wazima katika kuwasaidia vijana ama kuwainua?
Kikubwa kinachotakiwa ni sisi wazee sio na roho mbaya na chuki na wivu wa maendeleo kwa ajili ya vijana. Kama unaona kuna fursa ya kuweza kumsaidia kijana, msaidie, lakini usiwe na roho mbaya kwamba huyu akifanikiwa atapata atakuwa labda na shida. Hapana, tuwe na moyo wa kuwasaidia vijana ili waweze kuamka kutoka pale walipo na kuja juu kama hawa TikTok ilivyo, kwa sababu ukiangalia ilipoanzia TikTok ilianzia mtaroni, msingi, tuseme msingi pale nje. Lakini kama ningekuwa na roho mbaya kwamba vijana wakuja hapa watafanikiwa afu mimi niko hivi hivi, afanya miezi mitatu nikakaa nao nikamwambia, vipi, mnasemaje vijana wangu? Naona muda mliokuwa mmeomba umeishi tena. Wakanipa sasa, mzee, tukae chini tupange mahesabu. Nikamwambia hapana,
Oh, shukrani sana.
asante sana, asante sana.
Asante.
Nikamwambia tukae chini, na Macfish ananiambia tukae chini tufanye gharama, tupigane gharama, tutalipanaje na nini na nini. Nikamwambia hapana, vijana wangu, hiyo bado mimi nataka kusema muone mmesimama, mimi ndio itakuwa furaha yangu. Basi na wakati huo bahati nzuri wakawa ni watu wa karibu sana na wanangu kwa kama marafiki, kwa hiyo tulikuwa kama family. Kwa hiyo nikamwambia ongezeni tena miezi mingine mitatu, kwa hiyo comfortable, fanya tena miezi mingine mitatu bila malipo, mpaka mtapoona imekaa vizuri panalipa, afu tutakaa chini sasa tuongee.
Sawa sawa.
Basi wakapiga tena miezi mingine mitatu. Sasa mzee wakaniambia, sasa mzee, ndio pamoja na wao nikamwambia wajiangalie kama itawalipa hiyo eneo na hiyo shughuli wanaoifanya hapo.
Uliwapa muda na ukawa unawaangalia.
Lakini jinsi tulivyokuwa naenda mwezi kwa mwezi, unaona kabisa tofauti ipo. Wakati tunakaa tufanye sasa mkataba kwamba bwana, mimi malipo yangu itakuwa kiasi kadhaa na shughuli yenu mfanye hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sasa mbona hapa ni nje, kwa nini siwape eneo chumba hapa, kuna vyumba hapa mbele, kwa nini siwape? Lakini kabla ya kuwapa tuboreshe, yani pafanane, kwa sababu biashara mnafanya ni biashara ya chakula na biashara ya chakula inataka sehemu safi. Tukakaa chini tukapiga hesabu na nini, tukaanza kufanya ukarabati.
Mzee, nikukumbushe tu ametoka kwenye mambo ya hesabu benki, lakini saizi ni mjasiriamali. Ina maana bado uko kwenye mishemishe.
Bado
Kwa nini bado unaendelea kujitafuta? Kuna kijana amelala ndani.
na Sasa ndio tunataka hao vijana sasa hivi, ndio hao vijana ndio tunataka tuwahamasishe wasikubali kulala. Laiti wangeona hawa walipoanzia TikTok, hata wao wasingelala. Maana kulala vijana kwa saizi ni hatari sana. Kwa ndio mimi najitahidi kuhamasisha vijana wafanye kazi, wajikwamue ili taifa liweze kuendelea. Lakini kama tukiwa na taifa la vijana wanaolala, ndio inabaki ujanja ujanja tu.
Sawa sawa.
Unajua kuna kazi nyingine haihitaji elimu, ni kujituma na kujua na kuwa na malengo kwamba mimi niko hapa, nataka baada ya miezi mitatu niwe hapa, baada ya miezi mitatu niwe hapa. Ni lazima utafanikiwa. Na waache hizi watu vijana sasa wakipata hela kidogo wanakimbia mastarehe, huwezi kumove. Huwezi kumove.
Na starehe gharama.
Starehe gharama, starehe gharama, starehe gharama.
Hodi. Mambo. Hello.
Hili ni jiko ambalo la chips, ni kwa ajili ya chips peke yake. Hapo au changanya vitu vingine vyovyote.
Uchanganye na vitu vingine. Siri ya kutochanganya ni nini?
Unajua ukichanganya, kama ukichanganya na kuku unapoteza ladha ya chips ya kiazi. Unakuwa unapoteza ladha ya kiazi na inakuwa kinakuja kinabadilika rangi kwanza, hakiji rangi yake ile ya kiazi. Na mafuta yake ile ukishatumia leo unabadilisha, unatoa ya mafuta, unabadilisha, unaweka mafuta mapya.
Unabadilisha. Sawa.
Mafuta haya ukiyachukua unabadilisha, unaweka kwenye kuku.
Alafu huku unaweka mapya.
Yes, hapo unaweka mapya.
Kwa hiyo kwenye kuku ndo unaweza ukawa unarudia.
Yes, kwa sababu unabadilisha mafuta ya kule.
Aha.
Ukishakangia kama leo mafuta ya kuku, kesho unayatoa yale ya kuku. Unasema ndio unakuletea maji.
Haya maanjumati umeyawekea nini? Maanjumati hayo umewekea nini?
Hii ni viungo kwa ajili ya hizi kuku za kukaanga. Yes. Ndio maana unakuta kuku yangu ina tofauti ya taste.
Kwa hiyo tofauti ni ubunifu wa mazaga unayoyaweka wewe.
Naweka mimi mwenyewe kwamba inakuwa haifanani kwa mtu mwingine na si yangu mwenyewe.
Hayafanani na kwingine. Sawa sawa.
Inakuwa tofauti.
Na inanukia hapa haijaiva. Ala la la la.
Sasa kuku tuitia tu kwenye mbili.
Hii ni imekaa kama uji.
Huu ni ukwaju. Huu ni ukwaju ambao unachemsha na ubuyu.
Aha. Umeona ukwaju ndugu yangu, umeona ukwaju kama uji. Kweli bwana, watu na siri zao. Na haya majiko ni custom made. Aha. Kwa hiyo unasema tunataka jiko la aina gani?
Naambia tunataka jiko aina gani?
Usalama upo.
Yeah, usalama natumia gesi.
Yanatumia gesi. Sawa, wakati tunasubiria maji kutoka kibanda cha kawaida mpaka kuwa gorofani, unajivunia nini?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba siku zote nawaambia watu kwamba hii kazi inataka discipline cha kwanza na uipende. Asikwambie mtu kwamba hii kazi ina nini, ina si mambo ya ushirikina, haina mambo ya ushirikina mpaka si ufanye nini.
Asante. Mpaka ufukie kichwa nini?
Shida ya kazi hii kauli,
Kauli.
kauli kwa wateja, jinsi utapokuwa ile customer care yako ile, umeona eh?
Mafuta yetu yanachemka. Aha.
Of course, usafi ni muhimu sana, usafi ni muhimu sana.
Aha.
Sasa tunaona haya mafuta yalikuwa yameshapata moto, yamechemka, tunaichukua hivi
Aha. Kwa hiyo unaiweka vizuri, alafu una
taratibu, unaiangalia
aha. Kidogo kidogo.
Unaona, unaangalia kama mafuta yanaenda vipi, ili yapande juu, unaitumbukiza.
Ah. Okay.
Unatumbukiza, unaiachia tu, hamna shida.
Kwa hiyo unaweka.
Unaiachia tu.
Kwa hiyo ile ya kwanza ndio unaisikilizia.
Unasikilizia kama mafuta yanapanda juu sana. Unaona? Unaona anapokuja hayo.
Ah. Unamwambia nini kijana sasa ambaye ana uthubutu lakini hajajua aanzie wapi kwenye kufanya biashara? Pengine anaweza akaanza na mtaji wa kiasi gani?
Kwa kawaida, kwa imani, kwa sababu kwa yeye anapoanza atakuwa na karai labda moja la chipsi, karai moja la kuku, umeona na jiko moja akachukua hata kama jiko kama langu hili, jiko kama hili alikosa kauli, sio la labda kusema milioni 1, alijafika bado huko.
Aha. Naam. Aha. Karai moja. Aha. Aha. Jiko lile la kawaida la pleti mbili la gesi linafaa?
Ya nini meza kama hivi ndio unaweza ukapata standard.
Eh. Aha. Kama shilingi ngapi hivi ajiandae?
Unaona? Tuseme kwa mtu ambaye biashara yake ya kawaida,
Eh.
sidhani hata milioni 3 2.
Mm.
Yes, kwa sababu zile meza najua tunauza kwa 6 wanataka
Mm.
viazi hapa umeona nimeshavitoa hivi.
Mhm. Mm.
Sasa hii round hii unaweza kupikia chips mayai.
Mm.
Kwa sababu ni
Mm.
uweze kuniambia chips
Wow, kwa hiyo ukirudisha tena ndio inakuwa ile crunchy.
inakuwa crunch.
Aha. Mhm.
Inakuwa crunch.
Lakini kuna siri kwenye viazi, kuna wanaita vina maji, si viazi vya maji, viazi vya unga. Tofauti ya chipsi zile unapika wewe ni viazi gani unatumia?
Natumia viazi vya chips. Kuna viazi kweli, kuna viazi ambavyo unaweza kuletewa kikawa kichanga kina maji,
Viazi vya chipsi ndio vikoje? Mhm. Mhm.
hicho kitakupa nini usumbufu kutengeneza.
Mhm.
Ukiwa unapiga kwa mpigo mmoja kitakutesa.
Mhm. Aha.
Yes, kwa sababu kinataka kipigwe tena mara pili ili kipate kunini. Umeshaifanya hivi, unainini, unaiangalia, unaenda unaitoa, unaenda kuipasua, alafu unairudisha tena kwenye mafuta kama chips ilivyofanya.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Aha. Kama kule ndani labda wekundu wekundu ule na wenyewe uive.
Yes, kwa sababu watu anakutolea chips huku, kashatumbukiza huku, kaipiga papa, kaiweka huku, kamaliza.
Mm. Umemaliza.
Akitoa kuja kukatia wewe, bado hajaweka kitu ambacho kufanya shombo itoke. Unaona?
Mm.
Ukila unaona hii kuku sio nzuri.
Mm. Basi mimi sina la ziada, endelea kujionea fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia. Sehemu ya biashara hii ni sehemu nzuri pia ambayo unaweza ukaanza na mtaji sio mkubwa sana hivyo. Naomba nile kwa niaba yenu. Sina la ziada, mimi ni Maureen Minanago, nashukuru timu nzima nyuma ya kamera, lakini nashukuru mgawa huu kwa kuniwezesha kula lunch siku hii ya leo.